Hii ni sehemu ya 35 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 34 tumeishia pale ambapo kijana Geza Ulole yuko kwenye chumba namba 50 akiwa anapambana na binti yule kutoka kwa wale majambazi ama watekaji waliowateka mabinti wa rais. Je, ni kipi ambacho kinafata? Ambatana nami katika sehemu ya 35. Hapo hapo hakutaka kufanya makosa, kwani katika moja ya pointi za ushindi kwenye harakati kama zile ni mtu amkalie mbele yake kwa sentimita chache. Kichwa cha Geza kilimchana sehemu ya juu ya jicho na damu zikamluka. Nini sasa mchumba? Geza akamaka kwa hasira sana. Hapo akapata wasaa wa kumtandika kitako cha bastola kisogoni mwa yule msichana na kimya kikatanda mle chumbani. Watu watatu pamoja na maiti moja zilikuwa zimedondoka pale chini kama utani. Kutoka kwenye mgongo wa yule msichana akaliona begi dogo lililotuna, akaliendea na kuanza kupekua haraka. Ndipo alipokutana na chupa mbili, moja ilikuwa na rangi ya damu na wakati nyingine ilikuwa na rangi ya bluu. Hapo akajua fika kuwa mzigo ambao alikuwa anaupigania ndio ule. Shangwe la ushindi. Akiwa kwenye shangwe zile hakumuona MK aliyepata fahamu na kujikaza kuinuka pale chini na kuokota kisu. Geza alimpa mgongo yule hasimu wake. Kwa kitendo cha haraka akajikaza na kuanza kumfuata Geza kwa nguvu za ajabu. Hakuwa na tofauti na mzimu ulioamka baada ya miaka mingi kupotea. Ila wakati anainuka pale chini, simu yake iliyokuwa mfukoni ikamtoka na kuanguka sakafuni. Huko ikatoa mlio wa kupasuka, kitu ambacho kilimshtua vyema Geza Ulole, msukuma halisi kutoka Mwanza. Oh brother, umeamka tayari? La, alihamaki na kumkwepa kwa kasi, kisha MK akapita kama upepo mbele yake huku akifoka kama nyoka. Shit, nini sasa brother? Geza akahoji kwa mzaha, ila MK hakuwa na utani hata kidogo. Aliziona dawa zipo mikononi mwa hasimu wake na mpango wa pesa unaenda kutawanyika. MK akiwa kwenye maruelue yake akajikuta akipiga teke kali na Geza na kumfikia tena chini kama mzigo. Teke lilikuwa zito kiasi kwamba hata Geza mwenyewe baada ya kulirusha akajikuta akifikia makalio chini. Akainuka haraka kama siyo yeye na kumshindilia teke kali la kisogoni, na MK akatulia kimya. Muda huo huo akazichukua zile dawa na kuzitia mfukoni mwake, kisha akafungua mlango na kutoka nje kwa mwendo wa taratibu sana kama siyo mtu aliyefanya tukio. Alipofika kwenye vyumba vya kwanza akaiona simu ya mezani sehemu ya hapo, akaiendea kisha akaingiza namba kadhaa. Alitoa taarifa polisi juu ya tukio lile lililotokea na kuwapa namba ya chumba husika pamoja na jina la hoteli yenyewe. Hapo akaanza kushusha ngazi haraka haraka na kutoka nje. Nako kulikuwa shwari, watu walikuwa kwenye harakati zao. Akaingia garini na kuzitoa zile chupa mbili za dawa. Ni hizi kweli au? Akajiuliza huku akizitazama kwa umakini zile chupa. Dakika chache sana baadaye, kabla hajaondoka kwenye eneo lile la hoteli, akasikia king'ora cha gari za polisi zikiwasili nje ya jengo lile, na polisi wakaanza kuwapangua watu haraka. Polisi kadhaa waliingia ndani na wengine walibaki nje. Geza akaliwasha gari na kuondoka zake. Upande wa Aidan kwenye baa moja mtaa wa Sinza, ulikuwa ni usiku wa saa 6. Aidan pamoja na rafiki yake walikuwa kwenye eneo hilo. Chupa kadhaa zilikuwa mezani huku baadhi zikiwa zimepinduliwa kama ishara ya kutumika. Kichwa cha Aidan hakikuwa sawa kabisa kufuatia na maisha anayopitia kwa wakati ule. Hakutarajia kama atakuja kuyapata maisha na kuyachezea kiasi kile. Ni kosa kubwa alilolifanya kipindi kile. Wakati wanaendelea kunywa bia zao pale mezani, mara akatokea msichana aliyevalia kimini kifupi kilichoishia juu ya magoti yake. Juu alivalia kijiblauzi kifupi sana kiasi kwamba kitovu chake kilionekana dhahiri. Kwenye kwapa yake kulikuwa na pochi ndogo kiasi. Alivaa viatu vyenye visigino virefu. Akasogea pale mezani na kuketi pembeni yake huku akitokwa na tabasamu bila kuongeleshwa. Aidan alimuona huyo msichana japokuwa alikuwa amelewa sana. Yule mwanamke akaanza kujilegeza pale alipoketi huku akiwakonyeza Aidan na rafiki yake. Akaona haitoshi, akainuka na kuanza kujibaraguza pale kwenye meza. Walibaki wakimtazama tu.
Mara alijigeuza na kuchezesha makalio yake, huku mara nyingine atoe matiti yake yawavutie wale vijana walio mbele yake. Ni mara chache sana kwa wanaume lijali kama Aidan, lazima liwasisimue kwa kiasi fulani, na kama utashindwa kujizuia basi lazima kifuate kitu fulani bila matarajio. Lakini kwa akina Aidan hao walikuwa wamelewa, jambo ambalo ni rahisi kufanya kitu chochote bila kujitambua. Bila matarajio akajikuta wanamkodolea macho yule binti, huku akimeza mate ya uchungu kama fisi mla mifupa. Uzalendo ukamshinda rafiki yake Aidan, na hapo akajikuta akimvuta mkono yule binti, kisha akainuka naye huku akiwa anapepesuka kilevi. Una shilingi ngapi? Yule binti akauliza kwa sauti ya mnong'ono. Kwani shilingi ngapi? Rafiki wa Aidan akauliza kwa ulevi ule. 50,000 unayo? Ya kazi gani hiyo? Nina 20 tu. Hamna kitu kama hicho, ongeza basi mara mbili yake, weka 40. No. Bado hawakuelewana kabisa, na ndipo hapo msichana huyo alipopata kuondoka, ila akawahiwa kushikwa mkono na Aidan. Akamtazama kuanzia chini hadi juu yule aliyemvuta mkono wake. Vipi nyie kwani? Kama hamna hela simkaushe. Nini tatizo mrembo? Unataka shilingi ngapi? Aidan akauliza huku macho yake yakimtazama kivivu. 50,000. Sasa ndio unasepa? Si huyo boya wako analeta habari za kuombea kama dukani, ila si biashara. Anyway, nakupa 70 turushe wawili. Hapo sura ya yule msichana ikachanua tabasamu. No, fanya laki ndio safi, sina hiyo. Okay sawa, twendeni basi. Ni baada ya makubaliano wakaamua kuondoka eneo lile, huku wakipepesuka mpaka kwenye chumba walichokodisha kwenye baa hiyo hiyo. Huko shughuli iliyowaleta kwenye eneo husika ikaanza pasi na kumbukumbu ya kinga. Upande wa Geza akafika nyumbani kwake na kuwakuta mateka wake wakiwa wameamka, na sasa walikuwa wakitazamana kwa kukata tamaa kabisa. Mkononi akiwa amezikamata zile chupa mbili zenye rangi mbili tofauti, akamwonyesha Swedi huku akifurahi. Umezipataje? Nitakupa mkanda mzima dogo. Na hawa watu si tuwaache? Hapana, yule fala wao lazima tumfikishe mbele ya sheria. Hatuwezi kukaa na watu hatari kama hawa kwenye jamii yetu. Kinachofuata ni kufanya mpango wa kurejesha hizi dawa kwa rais, lakini lazima tutumie mbinu, ama sivyo tutatiwa mbaroni na kuhusishwa na utekaji wa wale mabinti. Geza akazungumza kitu na Swedi akatikisa kichwa kuafiki kile kitu anachoambiwa. Ilitakiwa wafanye kitu tofauti kabisa, uwasilishwaji wa dawa zile, huku wakiwaaminisha vyombo vya dola kuwa si wao ambao wamehusika na kitu kama cha namna hiyo. Hata hivyo, walikuwa na nafasi kubwa ya kujitetea, kwani baada ya Geza kutoka kule hotelini alipiga simu polisi, na hivyo wangeliwakamata wale jamaa aliowazimisha na kumtambua MK ambaye siku za nyuma alikuwa akijionyesha kwenye kamera kwa sura yake halisi bila kujificha. Muda huo Geza alitaka kurudi Kimara kwenye nyumba ile ya siri, ila akaingiwa na wazo lingine, apige simu na kuwataarifu polisi juu ya uwepo wa watu hao na waliohusika na tukio la utekaji wa binti wa rais. Akafanya hivyo pale pale, huku akijitambulisha kama raia mwema mpenda amani nchini. Kesho yake asubuhi sasa, kila aina ya gazeti iliandika kile wanakijua juu ya kukamatwa kwa watu hao kwenye nyumba mbili tofauti. Baadhi ya magazeti yalisomeka kuwa majambazi wafumwa hotelini, mengine yalichapisha vichwa vyao kuwa mtekaji sugu wa binti wa rais atiwa mbaroni, ili mradi kila gazeti liwe limeandika kitu wanachokijua kuhusiana na sakata lile. Na ndipo Geza alipochukua moja ya gazeti hilo na kuanza kulisoma, ila simu yake ilipoita, alipotazama akakutana namba ambayo alihifadhi mle simuni. Jina liliandikwa Swedi. Akaipokea na kuisikiliza. Hivyo baada ya kumaliza maongezi yake akatoka zake kwenye eneo la wauza magazeti na kwenda nyumbani kwake, ndiko anakoitwa. Hakuwa mbali sana na nyumbani kwake, akatumia dakika 5 kwa umbali ule. Akamkuta Swedi akiwa na Rayana, ili hali wale mateka wao hawakuwa pale sebuleni tena, bali walikuwa kwenye chumba kingine. Hawakupanga wawatoe mpaka pale watakapotimiza dhamira yao. Kitu kilichobaki kwao ni uwasilishwaji mzigo kwa mlengo wao. Mawasiliano baina yao yalifanyika huku simu kutoka Ikulu ikipokelewa na George Mbasho. Unatuhakikishaje kitu unachokiongea ni cha ukweli? George akasema, vielezo vyote si nimekutajia aisee.
Na huyo mtu mwenye sura mbaya ndiye mimi niliyemdhibiti kule hotelini. Hata hivyo, nimemdhibiti inspekta wenu wa jeshi la polisi, naye ni mshirika mkubwa wa huyo jamaa mwenye sura mbaya hapo nje. Sawa, ila sasa kikubwa kinachotakiwa ni upatikanaji wa hizo dawa. Tutazipataje? Subiri, mbona una haraka wewe? Hapana, si kama unavyojua hali ya mabinti ni tete. Sawa, nahitaji tukutane mimi na rais. Geza akazungumza na kutulia zake. Okay, subiri nizungumze naye nitakupa jibu. George akazungumza na kukata simu. Majira ya saa 3 za usiku, Swedi alikuwa na Rayana walikuwa kwenye gari yao kwenye sehemu moja maeneo ya Masaki. Utulivu ulikuwa wa hali ya juu sana. Hapo ni sehemu ya ahadi yao baina yao na mtu ambaye walitakiwa kumpatia zile chupa ambaye ni rais. Chupa za dawa hizi zilikuwa kwenye mfuko maalum na kuziweka kwenye draw moja, na mle garini waliangaza huku na huko bila kuona kitu zaidi ya dakika 10 baada ya kufika sehemu ile. Wakiwa wanaangaza angaza, wakaliona gari moja likiwajia kwa mwendo wa taratibu sana. Hapo wakamakinika na lile gari likitokea upande wa kushoto kwao, lakini kabla hawajamfahamu mtu anayeendesha gari hiyo, upande wao wa kulia likatokea gari lingine, nalo lilikuwa kwenye mwendo mdogo kama lile la upande wao wa kushoto. Sasa wakawa wamebaki njia panda, waanze kuitazama gari ipi na wamalize na gari ipi. Gari la upande wa kulia likafunguliwa mlango wa mbele upande wa abiria, akashuka mtu mmoja aliyevalia suti, huku mkono mmoja akiwa ameuficha kwenye koti lake, ni kama mtu anayetaka kutoa bastola kwa tahadhari. Mtu yule akawa anajongea kulifuata lile gari huku akiwa makini sana. Upande mwingine wa gari ya kwanza akatoka mtu mwingine. Huyu alivaa shati la mikono mirefu pana lililochomekewa safi kwenye suruali yake pana. Hatua chache yule jamaa wa upande wa kulia alifikia lile gari na kugonga kwenye kioo upande wa dereva ambako kuna Swedi. Akashusha kioo taratibu na kukibakiza nusu, kisha akamtazama yule jamaa alikuwa amevalia kofia aina ya pama. Hey, subirini, kwa hiyo gari yangu mbona inaachwa hapa? Swedi akahoji na Mbasho akamjibu kuwa watarejeshwa pale baada ya kuonana na rais. Gari zile mbili zikaondoka wakiliacha gari ya Swedi, huku gari walioipanda ikiwa imetangulia. Geza akatoka kwenye sehemu moja yenye maua na kutazama zile gari, kisha akarudi tena pale pale alipokuwa amejificha, ili hali akiwa na bastola yake mkononi. Mwendo wa dakika kama 10 hivi, gari zile mbili ziliwachukua Swedi na Rayana zikafunga breki nje ya jengo moja refu. Wakashuka wote na George akaanza kuelekea ndani, huku nyuma yake akifuatwa na Swedi pamoja na Rayana pamoja na baadhi ya watu wa George. Walipofika ndani wakaingia kwenye lifti na kupanda juu mpaka ghorofa ya 3. Huko wakaingia kwenye korido refu lililo na vyumba kadhaa, na wao wakaingia kwenye chumba kimoja kilichojitenga na vyumba vingine mle ndani. Ndipo walipokutana mtu waliotakiwa wakutane naye. Rais alikuwa ameketi kwenye kiti cha kuzunguka, huku mbele yake kuna meza kubwa. Juu ya meza hiyo kulikuwa na glasi kadhaa za tupu, huku zikizidiwa kimo na chupa kubwa isiyofunguliwa. Karibuni sana wanangu, nina imani mwanangu atapona sasa, Rais alisema na kuwafanya Swedi pamoja na Rayana watazamane, kisha wakaafiki kwa kutikisa vichwa vyao. Okay, safi sana. Nimekuwa na wakati mgumu sana kulitatua tatizo hili kwa kweli. Mandhari mmekuja raia wema wenye uzalendo na nchi yenu, sina budi kuwashukuru kwa moyo huu. Hivyo sitosita kuwatunuku pongezi kwa wingi na kuwashukuru zaidi ya mara mbili vijana wangu. Rais alizungumza mengi na maneno yaliyojawa na matumaini kwa mtoto wake. Taratibu akajikuta anavujwa na machozi. Wakatoka pale walipokuwa na kuketi kwenye zile sofa, na sasa walikuwa watu wanne tu: rais mwenyewe, Rayana, Swedi pamoja na George Mbasho. Hapo waliendelea na maongezi mafupi, kisha Swedi akachukua ule mfuko wenye vyupa na kumpatia rais. Akazichomoa na kuzitazama kwa umakini bila kuelewa kabisa. Mna uhakika kabisa kuwa ndio zenyewe? Ndiyo mzee. Mmejuaje kama ndizo hizi? Na je, labda mmebadilishiwa? Tuna uhakika asilimia zote, hata kama akiitwa mkemia mkuu. Rais akatazamana na George kisha akaziweka zile chupa juu ya meza. Nitazichukua hizi dawa na kuzipeleka kwa mkemia zikapimwe, na ikigundulika kuwa ni zenyewe, na waahidi nitawapa kitu ambacho hamtakisahau maishani mwenu. Swedi na Rayana wakatikiza vichwa vyao Tena kwa kuafiki kauli ya rais wao. Naam, hii ni sehemu ya 35 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, dawa walizopeleka Swedi pamoja na Rayana kwa rais ni zenyewe ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kuwaponya mabinti wa marais? Usikose kufuatilia sehemu ya 36 ya simulizi hii, Binti Rayana.